Mambo vipi? Karibu sana kwenye Bongo Fasta. Kama ilivyo kawaida ya Bongo Fasta, kila siku tunajaribu kukuletea mambo tofauti tofauti ambayo yanaendelea kutokea kwenye dunia hii, hasa kwenye masuala ya burudani. Basi kwenye Bongo Fasta inakuwa ni sehemu pekee sana ambayo ndugu yetu na wewe unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata taarifa za hapa na pale. Lakini leo kwenye Bongo Fasta bado tupo tunaendelea kuizungumzia safari ya Bongo Flava ilipotoka mpaka hapa ilipofikia. Kuna mambo mbalimbali yalitokea kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini leo kwenye Bongo Flava tutajaribu kuangalia moja kati ya kundi ambalo lilikuja kuzima ghafla, ama ndoto za kundi hili lilikuja kupotea kutokana na kisu. Kisu ndo kilisababisha kuzima ndoto ama malengo ya kundi hili. Sasa unataka kujua kisu kilisababishaje kundi hili kupotea? Basi ungana nami kwenye Bongo Fasta uweze kujua kisu kilivyosababisha kulizima kundi hili na likapotea kabisa. Mpaka sasa hakuna kinachoendelea zaidi ya stori ambazo tunakupa leo kupitia Bongo Fasta. Kwenye historia ya makundi ya Bongo Flava kuna kundi moja linaitwa Mambo Poa. Hili ni kundi ambalo liliunganishwa na vichwa vitatu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa John Mjema, kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Steve 2K na kuna mshikaji mwingine alikuwa anaitwa Spider. Hawa ni watu watatu ambao walifanikisha kuunda kundi moja ambalo lilikuwa linaitwa Mambo Poa. Ni kundi ambalo lilifanya vizuri sana miaka 2000, na tukitaka kuwazungumzia wasanii hao waliopatikana kwenye kundi la Mambo Poa, tukisema tumzungumzie John Mjema. Kama unaokumbuka wimbo ulikuwa unaitwa Wachumba 30, ni moja kati ya wimbo ambao ulikuja na idea ya kitofauti sana, na ni wimbo ambao ulishika watu wengi sana kwa staili ambayo John aliimba mle ndani. Alijaribu kuwazungumzia wanawake anaotaka kuwaoa, ila kila mwanamke anayetaka kumwoa anakuwa ana changamoto zake, wengine vikojozi na wengine wana changamoto tofauti tofauti. Basi ni wimbo ambao ulitokea kupendwa na watu wengi sana na wakafanya vizuri. Na tukisema tumzungumzie msanii mwingine ambaye anapatikana kwenye kundi hili la Mambo Poa, anaitwa Steve 2K. Kama unamkumbuka msanii anaitwa Akili the Brain mwenye asili ya Kihindi, kuna wimbo wake mmoja alitoka nao ulikuwa unaitwa Regina. Sasa mle ndani kuna mshikaji mmoja alikuwa anaingiza vibwagizo vya hapa na pale, ndio vilisababisha wimbo ule Regina wakafanya vizuri sana, ndo alikuwa anaitwa Steve 2K. Sasa wakakutana, lakini Spider ni msanii ambaye hakuvuma kwa kufanya mziki kipekee yake, japo alikuwa ni msanii ambaye anafanya mziki style ya mduara, hakuweza kufanya vizuri kama solo artist, ila katika kundi la Mambo Poa naye alitambulika vizuri sana kwamba kundi hili linafanya vizuri kipindi hicho. Sasa ndoto za kundi hili zilianza kufifia na kupotea mwaka 2004 baada ya taarifa kutapakaa kila kona zikimzungumzia msanii kutoka kwenye kundi la Mambo Poa anaitwa Steve 2K amepoteza maisha kwa kisu, na mtu aliyemuua kwa kisu alikuwa ni producer ambaye anaitwa Casto, na ni producer ambaye alikuwa anahusika kuwafanyia kazi kipindi hicho. Na sababu kubwa ya kuuawa kwa Steve 2K, kulikuwa kuna stori mbalimbali ambazo zilikuwa zikiongelewa mtaani, kila mtu alikuwa akiongea sababu yake, lakini ukweli ni kwamba Steve 2K pamoja na producer wake kuna mambo waliingiliana, hasa katika masuala ya wanawake, na siku hiyo walikuwa wametoka klabu usiku. Sasa malumbano yalianza kuanzia klabu mpaka walipofika nyumbani. Sababu kubwa ilikuwa ni mwanamke, lakini ikaonekana Steve 2K amekasirishwa sana kuhusiana na huo ugomvi ambao unahusisha mwanamke. Basi Steve 2K akaamua kuchukua kisu na kutaka kumdhuru producer wake ambaye anaitwa Castro, lakini kutokana na ugomvi wa hapa na pale Castro akajaribu kujiokoa na kwa bahati mbaya akamchoma kisu mwenyewe, na kutokana na kupoteza damu nyingi sana Steve 2K akapoteza maisha. Asubuhi kulipopambazuka, stori zikatapakaa kila kona kwamba Steve 2K hatuko naye tena duniani, na sababu kubwa ya kifo cha Steve 2K ameuawa kwa kuchomwa na kisu, japo zilikuwepo stori zingine nyingi ambazo mpaka sasa hatufahamu chanzo kikuu cha ugomvi kuhusiana na huyu mwanamke ilikuwa ni nini. Je, walikuwa wanamgombania huyu mwanamke ama kulikuwa kuna sababu nyingine? Lakini Castro aliyehusika kwenye mauaji ya Steve 2K naye alipelekwa gerezani na gerezani alikaa kwa muda wa miaka 10. Kama unavyofahamu, gereza sio kaburi ambavyo watu mbalimbali wanakuwa wakiongea. Mwishoni mwa mwaka 2013 producer Castro tulisikia taarifa kwamba ametoka gerezani kwa msamaha wa rais kipindi hicho, amerudi uraiani, na baadhi ya watu wakaanza kuhoji maswali kama ni mtu ambaye anahusika na kesi ya mauaji na ushahidi ulikuwa wazi kabisa, sasa ilikuwaje mtuhumiwa huyu aweze kutoka gerezani? Ni maswali mbalimbali ambayo ndugu wa Steve 2K walikuwa wakihoji sana kuhusiana na kutoka kwa mtu ambaye alihusika kumpoteza ndugu yao mwaka 2004. Lakini katika interview za hapa na pale, producer huyu Castro alisema kwamba kwa sasa amerudi uraiani na amekuwa mpya sana, hatajihusisha na masuala ya kidunia, ila anatamani sana kufanya kazi na mtu ambaye ana ndoto naye ya kufanya kazi toka alipokuwa gerezani. Alisema anapenda kufanya kazi na Darasa.
Baada ya hapo Steve 2K kufariki na producer wake kwenda gerezani, kundi la Mambo Poa likaanza kuyumba sana. Humu ndani wakawa wanapatikana watu wawili, akawa amebaki Spider pamoja na John Mjema. Sasa miaka ilivyozidi kwenda, taarifa zikatapakaa mtaani kwamba John Mjema ambaye alikuwa anapatikana kwenye kundi la Mambo Poa amepatwa na ukichaa na ni mtu ambaye hayuko vizuri, amekuwa akifanya mambo ya ajabu ajabu sana ambayo ukitazama moja kwa moja unaamini kweli mtu huyu amerukwa na akili. Sasa wataalamu wa mambo waliingia ndani na kutaka kujua sababu kubwa iliyofanya John Mjema aonekane kama ni mtu amerukwa na akili. Kumbe stori ambazo zilikuwa zikizungumzwa kwenye familia wanasema kwamba John Mjema alivyoenda kupima akagundulika kwamba ameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Hivyo taarifa ya John Mjema kwamba yeye ni mwathirika ni taarifa ambazo zilimchanganya sana, na ndugu wa karibu wanasema kwamba kipindi hicho John Mjema alikuwa ni mtu ambaye anaongea peke yake na kujilaumu sana, kwa nini nimepata ukimwi? Hicho ndio kitu ambacho alikuwa akikilaumu kila anapokuwa amekaa peke yake, jambo ambalo lilimtesa sana, ikapelekea mpaka John akachukua maamuzi ya kutaka kujiua mara kwa mara. Alikuwa akijaribu kujiua, ila ndugu zake walikuwa wakimuokoa. Amejaribu kujiua zaidi ya mara mbili, ndugu zake wakawa wanamsaidia. Lakini mwaka 2008 mwezi wa pili, taarifa zikatapakaa kwenye vyombo vya habari kwamba John Mjema yule wa kundi la Mambo Poa naye amefariki dunia, na sababu ya kufa kwa John Mjema amejiua mwenyewe kwa kujichoma kisu shingoni. Hiyo ni taarifa ambayo iliwashtua watu wengi sana, na ndipo sasa habari za kusema kwamba John Mjema alikuwa anataka kujiua mara kwa mara kutokana tu na alikuwa ni mwathirika kipindi hicho ndo zikaanza kutapakaa, na watu wengi ndo tukaanza kujua kwamba John Mjema kipindi cha uhai wake na dakika za mwisho aligundulika ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, na hiyo ndo sababu kubwa iliyomfanya John Mjema akate tamaa ya kuendelea kuishi tena duniani. Ndo maana alikuwa anajaribu sana kutaka kujiua. Lakini sasa ndugu wa karibu walisema kwamba siku ambayo John Mjema aliamua kujiua kwa kisu kwa kujichoma shingoni, ndugu zake hawakuwepo pale nyumbani. John Mjema akachukua kisu na kujichoma shingoni, na kutokana na kupoteza damu nyingi, John Mjema akapoteza maisha hapo hapo. Ndugu waliporudi wakakuta mwili wa John Mjema umetapakaa damu sana na ameshapoteza maisha. Ndio maana leo nimeamua kukuambia kwamba kisu ndicho kilichosababisha kulipoteza kundi la Mambo Poa lililokuwa likifanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Mwanzo nimekwambia Steve 2K aliuawa kwa kuchomwa kisu, lakini pia John Mjema naye kwenye kundi hilo hilo alipoteza maisha kwa kisu, alijiua mwenyewe kwa kujichoma kisu shingoni. Sasa kundi la Mambo Poa akawa amebaki mtu mmoja anaitwa Spider, na kutokana na nguvu ya Spider ilikuwa ni ndogo sana kwenye kundi lile, aliendelea kufanya mziki wake wa mduara, lakini hakufanya vizuri kama alivyokuwa anafanya vizuri lilipokuwepo kundi la Mambo Poa, na historia ya kundi la Mambo Poa lilikuja kupotea hapo baada ya Steve 2K kufariki pamoja na John Mjema naye kufariki. Basi historia ya kundi la Mambo Poa na lenyewe ndipo lilipokuja kupotea. Hakuna taarifa nyingine ambayo inazungumziwa kuhusiana na kundi hili, ila Spider anaendelea kufanya kazi yeye kama yeye, lakini hakuna mafanikio yoyote aliyokuja kuyapata kupitia mziki baada ya kundi la Mambo Poa kufa kutokana na wasanii hawa wawili nao kupoteza maisha kwa kisu. Na imani utakuwa umeelewa leo kutoka maktaba kupitia Bongo Fasta. Nimeamua kukuletea jambo hili uweze kufahamu. Kama ulikuwa hujui kulikuwa kuna kundi linaitwa Mambo Poa miaka 2000, basi na imani leo utakuwa umefahamu. Lakini kama una lolote unalijua juu ya kundi hili, basi usisite kuandika komenti yako hapo chini, ama usisite kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wetu pindi tutapokupa habari tofauti tofauti, basi na wewe uwe ni mtu wa kwanza kuipata habari hiyo.